Yani kimsingi mimi nataka kuambia ndugu yangu Mtelo, nishawahi kuambia kwamba nchi hii sisi tuna wanaharakati, hatuna wapinzani. Tukisema nchi hii tuna wapinzani, hapana. Na wanaharakati unajua sifa zao ni kulalamika. Kwa hata ndugu zangu maarufu wanasema sera yao ni ubwabwa, wanaita wanachama ni ubwabwa. Mimi naamini wananchi na wao wameamua, pamoja kwamba ni wana CCM nao wameamua kwamba ngoja na wao tuwape tuone jinsi ilivyo. Lakini unaweza kaangalia, wewe ni mfuatiliaji, huyu aliyeshinda wa Chaumma alikuwa CCM, ndio alikuwa mwenyekiti pale. Kwa hiyo unaweza kaangalia kuna vitu hapo ndani hapo. Lakini mimi niko happy kwa sababu na wao wamepata kimoja. Yaani sisikii sana kujutia kama tumepoteza kimoja. Ushindi wa kishindo mimi ndo raha yangu. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba tukisema kwamba tulikuwa na wapinzani Chadema wapi? Uchaguzi uliopita tumewapiga clean sheet ambao walibaki wanalalamika. Tena wakawasainisha wale dada zao wale tukawaingiza bungeni. Wamepiga kelele tuwatoe tuwatoe. Yes ndio mliwasainisha waingie. Nataka tuwatoe tena sisi. Wako mahakamani huko huko, hatutaki kuingilia hayo yanayoendelea huko. Lakini nitaka kuambia kwamba mimi ninaamini tuna wanaharakati ndio wanaopiga piga kelele nchi hii. Lakini kwamba tuna wapinzani, si umeona hata wanaharakati tunaona mwenyekiti na makamu wake wanapingana. Makamu anasema kama hatukujipanga. Si umemsikia rafiki yangu? Na alisha project toka muda mrefu kwamba tutapigwa kwa sababu hatujajipanga. Kwa hiyo walitakiwa kumuuliza makamu wao mwenyekiti kwamba tumepigwaje. Wetu umejikita kwenye kazi kubwa alizozifanya rais wetu. Kwa lugha nyingine nyepesi, umejikita kwenye kazi kubwa zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekidhi haja ya watu. Kuna watu wanajifanya kama waoni. Nataka kuambia kwamba watu wafungue macho waone. Ukigusa kwenye elimu, watu leo hii hakuna michango ya elimu. Madarasa yamejaa, madawati yamejaa. Huko ndiko kuna kero ya wananchi. Njoo kwenye miundombinu. Four ways zinatengenezwa, watu wanaona. Jamaa huyu aligoma kidogo kuendelea, kapewa kitita, anaendelea kwa kasi kubwa sana. Watu wanaona jinsi ambavyo kazi inafanyika. Lakini watu wanaona jinsi ambavyo maendeleo yanapatikana kwenye sekta ya afya. Wewe ni shahidi ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ubavu wetu ni kazi kubwa zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio kinachotupa nguvu kwamba 2025 tunakwenda kushinda ushindi wa kimbunga. Mama Samia atakwenda kuushangaza ulimwengu kwa kupata zaidi ya 90% na kitu kwenye ushindi wake. Hilo liko wazi kutokana na ushindi, kazi kubwa anazozifanya penye maridhiano, watu watamtukana, yuko tayari kumsikiliza mama watu. Unaona, yuko tayari. Hiyo ni wazi. Bali ninachotaka kutoa salamu zangu kwa wapinzani, warudi wakubali matokeo kama ambavyo wengi wao wameshakubali matokeo. Najua vyama vingi sana vya upinzani vimekubali matokeo. Wanaopiga piga kelele tunawafahamu kwa kujiona wao ni wakubwa zaidi ya wapinzani wengine, lakini sheria inatambua vyama vyote kama ni vya upinzani na vyama vyote kama ni vya siasa. Ndio uzuri wa sheria. Kwa hiyo ndio maana hata wananchi leo hii kama nilivyokuambia wameamua kuwapa Chaumma kuonyesha kama you are the same, mko sawa tu. Kwa hiyo nataka kuwapa salamu kwamba warudi tuijenge nchi. Warudi waungane mkono na rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, waendelee kumsupport kwa sababu ni mama ambaye amewakumbatia, mama ambaye hajawatenga, amekubali kushirikiana nao kwa maana kwamba ni Watanzania kama sisi. Waache kupiga piga kelele, waache kutumia uongo ambao Watanzania wameshachoka nao. Watanzania wanataka kuona kama wewe ulipopewa miaka 10 ya kuongoza jiji ulifanya nini? Initiative zako wewe, yani bidii zako wewe mwenyewe. Usikimbilie wewe ndugu yangu kusema kwamba nilifanya hiki na hiki ambayo ni hiyo ilikuwa inatoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si unaona hapo ndugu yangu, ndio shida unayoipata. Ungekuwa na vitu ambavyo wao wenyewe wamevifanya. Kwa hiyo sasa ni kipindi cha CCM, waiache endelee kuongoza nchi kwa sababu wananchi wameikubali endelee kufanya hivyo. Katika mifumo ya uongozi, mimi pia kama mtu wa sheria kidogo na mambo ya uongozi, ukishatoka kwenye battle fulani, ukitoka kwenye harakati fulani, hata unapoendesha kampuni, ukifanikiwa lazima urudi ufanye tathmini kwa nini umefanikiwa. Ukishindwa kufanikiwa lazima urudi ufanye tathmini. Kwa katika swala la uongozi hapo ninawapongeza kufanya tathmini. Ni wazi kabisa kama wana haki ya kufanya tathmini kwamba kwa nini wameangushwa. Jambo kubwa tu ni kwamba waje na, Waingereza wanasema conclusive. Yani waje na conclusive ideas. Yani waje na sababu za msingi. Waje na mawazo ya msingi. Wasifanye tathmini ile ya muhemko.
Ya muhemko ni ile kusema tumeibiwa. Ile ni mihemko. Yaani unajua kusema kukimbilia kwamba nimeibiwa ni mihemko. Unatakiwa ujitathmini. Sisi CCM tunaposema mfano, nakupa tu mfano mdogo. Tunaposema leo hii ndugu yangu Mtewele kwamba mwakani tunamuongeza miaka 5 mama yetu Samia Suluhu Hassan, tuna hoja. Kwa nini? Amefanya kazi nzuri sana. Ukasikia huko Mbeya jiji watu wanasema tulia miaka 5 tena. Kwa nini? Amefanya kazi nzuri sana. Maana wewe mtu mwingine unayetaka kumchallenge Tulia, lazima ujiulize umefanya nini kwa Mbeya. Sio, unanielewa rafiki yangu? Kwa hiyo nitaka kusema kwamba jambo la msingi tu wafanye tathmini, lakini wanapofanya tathmini ni lazima wajihoji na waje na ukweli utakaowasaidia. Lakini wakitumia tena miamko ya kwenye majukwaa, mwakani tena wategemee kipigo. Kwanza ni declare interest. Tunawataka wawepo, wasipotee. Ili waendelee kutupigia pigia kile kile hivi. Yaani unajua hata ndani ya nyumba wakati fulani tunahitaji kelele za watoto wawepo, unajisikia mzazi vizuri sana kuona kwamba watoto wapo. Nyumba ikiwa kimya sana pia haipendezi. Kwa hiyo tunawahitaji wawepo, hilo ni declare interest. Kama muumini wa fuara za rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, fuara inawataka waendelee kuwepo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ninakubaliana kabisa kwamba alichokisema Comrade Msigwa, rafiki yangu namuita mwana falsafa, sababu anazo falsafa nyingi sana. Nakubaliana naye kabisa. Siasa zimebadilika. People are change. Watu wamebadilika rafiki yangu. Watu wa mwaka 92 na 95 sio wa leo hii. Lakini nataka kusema mambo yamebadilika. Nataka nikurudishe nyuma Mtewele kwenye siasa ya upinzani aliyokuwa anaifanya mtu anaitwa Dr. Slaa. Dr. Slaa akilipua mabomu. Alikuwa akija hapa. Kwa bahati nzuri tulipata habari, mimi kama mwanahabari pia tulipata habari kipindi hicho, tulipata bahati, alikuwa akifika tunakaa naye, tunafanya naye press conference. Akipanda jukwaani yule mwanaume akiamua kuzungumza taasisi fulani ana data. Sio, unanielewa ndugu yangu hapo? Na nazungumzia ile hoja ile aliyoisema ndugu yangu Comrade Msigwa kwamba hiyo siasa ya kuchallenge serikali imepitwa na wakati. Hiyo aliiweza Slaa. Slaa alikuwa na document. Akitaka kuizungumza taasisi fulani anasema ninazo taarifa. Walipewa bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa kitu fulani. Wametumia bilioni 1. Watu kweli mnabaki pale? Unaona headlines za magazeti na vyombo vya habari, Slaa alipua bomu. Slaa alipua bomu. Hayo yako wapi siku hizi? Ukifuatilia. Haya anazungumza ndugu yangu makamu mwenyekiti wa hicho chama hicho. Haya anazungumza. Kuna mabomu pale. Kuna mabomu ya uongo pale kusema kwamba si mtoto wa fulani alinifuata anipe hela. Uongo mkubwa huu. Kwa hiyo nitaka kusema ndugu yangu mwanahabari kwamba people are change. Siku zimebadilika. Watu wamebadilika. Na kama watu wamebadilika lazima na wewe uje vile wanavyotaka. Sasa watu wanataka kusema, wanataka kuona kwamba unazungumza barabara hii hapa. Unazungumza zahanati hii hapa. Ndio watu waliopo sasa. Wanaungana kabisa na Msigwa, ni kweli. Watapotea kwa namna hiyo. Ijapo mimi nataka wasipotee, waendelee kutupigia kelele. Mimi siwezi kumzungumzia rafiki yangu kwa sababu kwanza sio raia. Mimi watu ambao leo hii uko nawe maana anakimbilia kwenye ubalozi huo, anakimbilia kwenye ubalozi huo. Achana naye rafiki yangu, hata asitupotezee muda. Sasa kama mtu akujiandikisha na uraia gani? Tuzungumze ukweli. Biblia inasema msema kweli mpenzi wa Mungu, si ndio rafiki yangu? Huyo huyo mimi siwezi kumzungumzia, sio raia rafiki yangu huyo. Na ndio maana haumii. Wenzake wanalia, anasema haumii. Sasa maana yake nini? Si maana yake hana uchungu. Ndio kweli huo. Wazi kabisa. Si umesikia wazi umeelezwa rafiki yangu. Yeye mwenyewe kuna mtu amechukua fomu yake, anataka kugombea. Bwana, yeye mwenyewe anataka kuradi kugombea urais nini na nini. Tumbo, yani watu wameacha kutetea maslahi ya nchi, wanatetea maslahi ya tumbo. Ndugu yangu Mtewele, kwanza mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wana Mbeya. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu mkoa wa Mbeya, maana yake nilichaguliwa na wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Ninawashukuru sana kwanza wana CCM, lakini pia nawashukuru sana wana Mbeya, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wametuheshimisha sana. Hilo la kwanza. Lakini ninawataka ndugu zetu walioshinda wenye viti, sisi kama chama, mimi nikuhakikishie Mtewele, tutakuwa koli koli nao. Tunayo mambo ya kucheza nayo, hatutakubali kumuona mwenyekiti anatempa na muhuri anaufanya ni mradi, hatutakubali. Hatutakubali mwenyekiti ambaye matatizo ya wananchi taka kuchukua mkopo nini na nini anafanya ni mradi, hatutakubaliana naye. Kwa Chama cha Mapinduzi, hii ni hatua kwanza tumeshinda. Hatua pili tunakwenda kukaa nao hao watu. Hatutawaacha, tutacheza nao koli koli sana kuhakikisha kelele zote zinaisha huko mtaani. Wafanye kazi. Kwa sababu nimekuambia sasa tuna troti, tunataka ushindi wa mwakani.
Kwa nini tucheze na mwenyekiti atakayetuangusha hapa? Hatakubaliana. Kwa hiyo ndio jambo la msingi hilo. Watu waamini kwamba nchi iko salama chini ya Samia na waamini kwamba mambo yatakwenda vizuri. Hilo ndio kubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.